Natumaini ujambo mpenzi mtazamaji wa Eko TV. Karibu katika kipindi chetu pendwa cha matukio mbalimbali, visa, mikasa ambavyo vinatupata katika jamii yetu. Leo tupo na mkaka ikisemekana ndugu yake Diamond Platnumz, Chibu Dangote. Habari kaka?
Salama, kwema kabisa.
Kwema mambo.
Poa kabisa.
Kakaangu, tumepata taarifa kuhusu wewe una undugu na Chibu. Je, kuna ukweli juu ya hili?
Ukweli ni upo kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kwa baba, ila mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa nishawahi kumtafutaga, ilikuwa siku ya kujaza mafuta, ila kikubwa nilizuiliwa, ila yote na yote nilikataliwa kwa sababu ya anitambui vizuri, ila mimi namtambua kwa sababu yeye alikataliwa na baba, mimi nililelewa na baba. Kikubwa ilikuwa hivyo.
Okay, wewe ni mtoto wangapi kwa?
Wa mwisho kwa upande wetu. Mimi mtoto wa mwisho kwa upande wetu. Natamani zipo siku ni siku itokee nikutane naye. Yaani yote na yote natamani kwa sababu yani siku zote popote ninapopita ni natumia jina la Blaza na wengi wananijua kwa jina la Blaza.
Je, watu wako wengi wanaokuzunguka au wa karibu wanajua kama una undugu na Chibu?
Wachache wananijua ila wengi wanifahamu, wachache wananijua ila natamani itokee siku tujuane.
Je, bi mkubwa wake Diamond anakufahamu wewe?
Anifahamu kwa sababu ya mimi ni upande wa baba.
Je, kakangu ushawahi kukutana na Diamond?
Sijawahi kukutana naye ila kikubwa nishawahi kumtafuta. Siku moja nilitaka nikutane naye Mlimani City, sema nilizuiliwa mlangoni kwa sababu ya walikuwa wanasema hawaruhusiwi kuonana naye kwa sababu hatuna uhakika kama wewe ni ndugu yake. Ila kikubwa nilipewa namba na watu wa pembeni ili nimtafute, na nilimpigia. Nilivyompigia aliniambia kuwa kesho nitafute, nitakuwa leaders au atanipigia tukutane Kidimbwi. Ila mimi sikupata muda, nilimpigia muda huo nampigia akaniambia njoo Leaders. Nilipofika Leaders sikukutana naye mwenyewe, nilikutana na watu wengine tofauti. Ila kikubwa naendelea kumtafuta, natamani nikutane naye
Unatamani kuonana naye live?
live kabisa, nikutane naye blaza, kwa sababu nadhani tukikutana kikubwa atagundua kama mimi ni ndugu yake.
Mama yako pia alishia kukuelezea kuhusu wewe una undugu na Diamond.
Ya nishaelezewa kama mimi na ndugu na Diamond Platnumz, na mimi na yani sehemu zote ninazopita, yani kikubwa iko hivi sasa hivi na sasa hivi, yani kikubwa kwa sababu namtafuta, naendelea kumtafuta, natamani siku itokee nionane naye vyovyote, tuweze hata kusalimiana tu, kwa sababu jina lake nalitumia sehemu zote, kila kona namtafuta kila kona, hivyo natamani kweli kweli.
Je, unapafahamu kakako anapoishi?
Kikubwa kakangu kajenga Madale, ila nishaenda kwao, lakini kikubwa tu blaza zangu atulise mmoja, kwa sababu leo Marekani, kesho atakuwa wapi, yani anasafiri safiri siku nyingi, kwa sababu kukutana naye ni nadra, ila natamani kukutana naye blaza yangu.
Na ulipoenda huko ugonga hata mlango ulifanikiwa hata kufunguliwa mlango?
Sikufanikiwa kufunguliwa mlango hata siku haijatokea yani nimeenda hata mara tatu, zaidi ya mara tatu nimeenda, sikufanikiwa kufunguliwa mlango.
Aha. Kwa sasa wewe lengo lako kuu kukutana naye na kujuana na ndugu yako.
Lengo langu kubwa nijuane naye ndugu yangu na nikutana naye. Kikubwa hicho lengo langu, natamani siku itokee nikutane na ndugu yangu, tuweze kuongea na ndugu yangu.
Isiwe kama unamtafuta kwa ajili ya sasa hivi unaona kafanikiwa, Chibu ipo juu namba moja nini.
Hapana, simtafuti kwa sababu hiyo, namtafuta kwa sababu ni ndugu yangu. Mimi napenda nifahamiane naye ndugu yangu, kwa sababu saizi mimi mwenyewe najiweza kwa kila kitu.
Ila tu nikimfahamu ndugu yangu, kuna leo na kesho, kuna matatizo, tutasaidiana kwenye matatizo huko hivyo, lakini sio kwa labda kwa sababu ana kipato. Mimi na kiukweli mimi mwenyewe najiweza. Najiweza, ila tu nataka tu nimfahamu ndugu yangu na mimi anifahamu ndugu yake.
Kwa upande wa kipaji tunaona kaka yako anawakilisha vizuri katika music, kuimba. Je, wewe una kipaji?
Kikubwa mimi kipaji changu ni kucheza. Najua kucheza, kuimba uongo siwezi, yani najitahidi kwa mbali, nyimbo zake nazirudia, lakini ya kwangu kama ya kwangu sijai kuimba. Ya kwake nairudia yoyote, naimba nyimbo yake, nairudia, naimba. Lakini kikubwa mimi ni kucheza, najua ni dancer wa maana tu, nacheza sehemu yoyote. Na najulikana hata sehemu yoyote mimi ni mtu wa kucheza.
Na kaka yako mwanamuziki mdogo mtu densa. Kwa hiyo akikuchukua kuweke pale.
Ya, itapendeza na mimi nitakuwa namwakilisha kama yeye anavyojua kucheza. Najua anavyowakilisha Tanzania vizuri na mimi nitawakilisha Tanzania kwa kujua kucheza.
Unaonaje muziki wa kaka yako? Yaani jinsi alivyo anavyoimba na muonekano kwa ujumla, ni kimuziki kwa ujumla na wasanii wengine unamtofautishaje na wengine?
Kikubwa kakangu kaushika muziki wa Tanzania na kakangu ndakaupandisha thamani sana muziki wa Tanzania. Kikubwa kakaangu anafanya vitu kwa kuona mbali. Ndio maana hata muziki wengine wanaimba lakini hawafikii muziki anaoimba Blaza. Siku zote Blaza akitoa ngoma lazima ikae namba moja. Akitoa kitu kinakuja hit song kwa sababu anajua kwenda na muziki wa Tanzania. Hivyo
Tuseme kwa kakako anaenda na wakati.
anaenda na wakati, anaenda na wakati na anajua kuenda na watu vizuri. Akitoa ngoma ya kuchezeka tunacheza, ya kuruka tunaruka, ya kuoga maji tunaoga maji, tunaenda naye, yuko sawa kabisa. Kikubwa blaza yangu mimi namjua, kuna kitu nakijua kwake yeye, ila siku itatokea yani nitaongea iko kitu, ila kuna kitu nakijua sana kutoka kwake yeye, hamna mtu yoyote anayejua, mimi ndo najua kila kitu kwa blaza.
Kwa hiyo tuwe tayari na mwendelezo wa hii interview. Kuna kitu nataka utuambie kilichokuwa ndani ya.
Yani hiyo kikubwa, kitu kikubwa nakijua kwa blaza yangu, ila nitaambia siku itatokea nitaambia iko kitu.
Mpenzi mtazamaji wa Eko TV, tumesikiliza interview kwa umakini, tumemwelewa kaka yetu ni Abubakar Abdul Nyange, mdogo wake Diamond Platnumz Chibu. Ametufafanulia mambo mengi kuhusu kaka yake. Tutamfuatilia tujue iko kitu kwa undani. Karibu kufuatilia chaneli yetu Eko TV, like, comment, share, utakuwa umetisha sana.